Na launch ya Lupita.
Yeah, hiyo issue. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hiyo kumaliza ndio nikawa nimefanya mambo ya Coke Studio. Mchongo ulikwenda kama unavyoona, wanaangalia mtu ambaye anaweza anaeleweka, anaweza kwa nini?
Kwa image.
Yeah, of course.
Yeah.
Na kuwaambia watu wakaweza kuelewa jinsi gani ya kuzuia ujangili na vitu kama hivyo. Yeah, kwa ni vitu kama hivyo. Kwa sababu Lupita pia ni mfano wa watu wengi, naweza kusema hata hapa Afrika wengi wanapenda kufuata nyayo zake kwa sababu tayari amekuwa icon mkubwa sana.
Ni bonge moja la superstar. Mmepiga story gani na Lupita sasa? Michongo mbili tatu nini na usogee Hollywood?
Hiyo mimi siwezi kuambia.
Kwa hiyo mlipiga story lakini.
Yeah, tuongea.
Okay. Kuna siku bana nilikuwa na cheki my Instagram, nilikuwa naona unafanya daladala tour, nikataka kujua hii tour kwa nini uliamua kuifanya.
Niliamua kufanya kwa sababu na imani kuna wanaonipenda ambao hawajawahi kuniona na wamepiga kura za watu kwenye Kili Music Award na vile vile
By the way, congratulations mzee.
thanks.
Ulitarajia utachukua zote zile?
Yeah, nilitarajia hivyo, yeah.
Really? Kabisa yani.
Ndio.
Hakuna hata moja ambayo umesema hii ni siku deserve kuichukua na imekuwa haki kwamba siku deserve kuichukua.
Siwezi kusema hivyo, lakini nafanya kazi na ku expect kwamba watu wanaifurahia. Sio nia yangu kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo muono wangu nilikuwa nafikiria ni kwamba ni zote I deserve na yeah, kwa sababu kazi nzuri nimefanya.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye hiyo daladala tour. Ulienda wapi na wapi na wapi na ulikutana na kina nani na story gani ambazo zaidi walikuwa wanataka kujua kutoka kwako?
Tulikwenda Temeke, tulianzia wapi? Tulianzia Posta, no, Mnazi Mmoja, mpaka Mtoni Mtongani, tukaenda tukakosi mpaka Tandika, Temeke, Chang'ombe, Chang'ombe tukaja mpaka Ilala Boma. Kesho yake tukaenda Magomeni, Magomeni Ubungo, Manzese vile vile tulipita, tukaenda tukazunguka Makumbusho na sehemu zingine, lakini eneo moja ambayo wilaya Ilala hatukuweza kwenda, nilikuwa naumwa na nilikuwa nimepata safari ya kwenda, lakini hii bado ipo.
Okay.
Sema napenda tu kufanya surprise niweze kujua kwamba wangapi ambao watakaobahatika, sio kwamba niwaandae watu, kwa sababu watu siku ya tatu yake walijiandaa Ilala katika vituo, wakasema tunasubiri, tumewasubiri sana, mbona mjatokea leo?
Wangapi watabahatika? Wanasubiri.
You know, mimi sitaki hivyo, nataka ni wale watu ambao watakaobahatika kuniona katika daladala.
Okay. So ilikuwaje kwenye daladala? Story gani wananchi walikuwa wanapenda kusikia kutoka kwako?
Story ambazo ulikuwa nataka kusikia kwa kweli ni kuhusu ile ambayo ilikuwa imekiki ni hiyo kuhusu ya Diamond na mimi kama kweli na beef, nikamwambia hakuna. Na vile vile nyingine hongera kwenye tuzo, na zingine zaidi zaidi kwamba wamefurahi sana, wamefurahishwa sana na tour yangu ambayo nimeweza kuwatembelea, hawakuwa na mategemeo hayo. Kwa yeah, wamefurahi sana na wameenjoy yani, unajua, na kila mtu anakuwa yuko free na mimi kupiga picha, kuongea, kuuliza swali lolote na vitu kama hivyo. Tumeongea mengi kweli. Yeah.
Kama hauna beef na Diamond, sijaona ukimsupport kwenye tuzo za MTV ambazo wewe pia haushindani, lakini Diamond anaiwakilisha nchi ya Tanzania.
Katika upande huo unajua Charlie, mimi hata siwezi kulaumu. Wakati video yangu nataka kutoa nilikutumia picha, lakini vingine pia hukusupport kwa sababu sijakutumia. Unaelewa? Siwezi kusema tu kwamba kwa nini hujanisupport wakati wewe pia ni mdau wa muziki. Wasanii wengi nimeshaweza kuwatumia pictures na vile vile wakanisupport, na wengine niliwatumia hawakunisupport. Vile vile kama unavyoona kwamba mimi nimekuwa ambassador ambaye naweza kusema ni kutoka Tanzania pia ninaiwakilisha. Kumbuka kwamba hii World Aid Campaign ni kubwa, sivyo unavyofikiria wewe, sivyo kabisa, lakini ni kubwa zaidi kuliko unavyoifikiria wewe. Mtu kama Yao Ming kutoka China, Jackie Chan kutoka China, David Beckham anawakilisha United States, Prince William anawakilisha Uingereza, Leonardo DiCaprio na wengine wengi sana, Kwa nini wale wafanye na mimi pia nikiwemo?
UK, yeah.
Nyewe watu wanachukulia poa. Kwa nini? Na wale wanatutetea sisi na wanyama ni wetu sisi. Kwa nini watu wanachukulia poa? Wale wazungu, umeelewa bwana? Na wamejitolea kufanya hili swala kwamba bwana poaching yani sio kitu kizuri, unaelewa?
Sio kitu kizuri, yeah. Yeah.
Na mimi mwenyewe nimejitolea, kina Lupita Nyong'o, umeona? Wamejitolea wote. Watu wanachukulia poa. Kwa nini wanachukulia poa? Mimi siwezi kusema kwamba nimelipiza kisasi wala sifanya. Mimi siko katika hayo mambo. Lakini mimi always nakuwaga hivyo. Umenitumia na nini na kusupport. Wengi wananitumiaga kazi zao na ninawasupport. Umeelewa bwana? Na vile vile wacha tuzungumzie in general. Sitaki kumzungumzia Diamond wala sitaki kumzungumzia nani. Umeelewa? Tanzania kuna tabia ya kutokusapotiana. Watu wanaangalia kitu gani ameharibu, sio kitu gani amejenga.
Very true.
Always. Sasa ni vitu kama hivyo tusitaki kuvizungumzia kwa sababu tayari tumevikuta na vinaendelea. Tutaanzaje kuvimaliza? Lazima kuwe na kikao au tukae pamoja tuelewane, you know? Sio mimi tu na mtu fulani, hapana. Na watu wote at least kuwe na seminar, wadau wote waanze, mtu wa wazalendo tuanze kujenga uzalendo. Lakini sio kusema eti kwa sababu mengi tumeyaona. Marehemu Kanumba alikosea kidogo kwenye Big Brother, unajua. Watu wakatafuta lile alilokosea kulipublish, lakini sio vile alivyoenda kutuwakilisha.
Very true. Yaani mfano wako unaotoa.
Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo vinatokea hatuko sawa.
Very true.
Nisisemwe mimi, kuna wasanii wengi wameshafanya vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tusapotiane kama tumeamua kusapotiana.
Nimependa point yako. Kwanza nataka kuuliza kama una beef na Diamond, umeshaniambia una beef na Diamond. Nataka kujua kwa nini ukupost picha yako. Umesema angekutumia wewe ungeipost, na kwa sababu una support kitu kizuri. Big up for that. Umeona bana, kuna swali ambalo nilitaka kulifananisha ambalo jamaa aliniuliza mida fulani, lakini kama nilipotezea hivi. Halina maana.